Bali vikao wanavyokaa ahlul batil min ahli albid'i vimekatazwa na wanawachuoni wa sunna min almutaqaddimin wal mutaakhirin. Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi. Al-Imam Abu Qilaba alipotahadharisha wanafunzi wake na mambo haya, baadhi ya wanafunzi wakadhani kwamba anazungumza kwa chuki, bali hata wale watu wa bid'a wakadhani kwamba imamu hawapendi tu kwa chuki zake. Akafafanua akasema, ana wallahi muhibbu lihaula min abaihim wa ummahatihim, mimi naapa kwa Allah nawapenda hawa watu wa bid'a hawa kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao, si kwamba nina chuki nao. Ana anha an-nasa an yattabi'uhum fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyama, mimi ninakataza watu wasije wakawafuata kwenye batil wakaja wakabeba madhambi yao siku ya kiyama. Mimi ninawapunguzia wafuasi ambao watakuja kudai mema yao. Hawa ni watu wa batil. Hebu angalia kiwango walichofikia ulama salaf, na mfano wa lugha hizi ni nyingi. Huu ni msingi tuliokuwa nao sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa.